Wakati tunaanza hii kazi mwaka 2017, na mimi kitu nilikuwa nimeteuliwa kwa katibu mkuu, nilipokuja hapa kuliangalia hili jengo, niliambiwa kwa ajili ya ukarabati. Nilipoliona, mimi sio engineer, nikasema hapa hamna ukarabati. Ukarabati gani? Kwa sababu wakati huo ulikuwa ukija hapa, hali ambayo ulikuta kwa kweli usingeweza kukubali kwamba kuna jambo la kukarabati. Kwa hivyo nikawaagiza wataalamu wa wizara wafanye assessment ya kutosha kwamba kweli jengo hili linakarabatika au ni swala la kulishusha chini tujue kama tuna kiwanja tu hapa. Wakaja wakafanya tathmini wataalamu wetu, wakawasilisha pamoja na mtaalamu mshauri Epitome, wakawasilisha taarifa yao kwa ajili ya utaalamu, wakasema kwamba jengo hili linakarabatika. Lakini hata hivyo mimi na mheshimiwa waziri wakati huo Injinia Kamwelwe hatukuridhika. Tukawaomba National Construction Council NCC, ambacho ni chombo chetu ambacho ndio kimekabidhiwa majukumu ya ujenzi hapa nchini na ni wataalamu wazuri sana. Nikasema ngoja tupate jicho la nje. Na wenyewe wakaja wakafanya tathmini kubwa sana, tathmini ya jengo lenyewe, lakini pia na gharama gani inaweza ikatumika kwa jengo hili. Wakafanya, wakaleta ripoti yao, wakajiridhisha kwamba jengo hili linakarabatika, gharama yake ni hii. Kwa hivyo baada ya michakato hiyo miwili, kwa maana ya mitatu kwa kweli, wizara yenyewe, mtaalamu mshauri pamoja na wenzetu wa NCC, tukaridhika kwamba jengo hili linakarabatika na ndio taratibu zikaanza. Ndio tukawaajiri hawa wakandarasi ambao mhandisi amewataja. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakandarasi wote ambao wanashiriki kufanya kazi hii. Wamekuwa wavumilivu sana, kwa sababu kwa kweli malipo yamekuwa kisuasua. Kama mnavyoona, jengo hili kwa mkandarasi mkuu yupo 95%. Wale wengine wote wapo 70%. Lakini malipo yao mpaka sasa ni 31%. Ina maana kwamba kazi ipo mbele sana kulinganisha na malipo. Kwa hivyo la tatu, nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazito aliyofanya kulikabidhi jeshi la polisi litumie jengo hili kama makao makuu yake. Na naamini kwamba ameikabidhi taasisi sahihi, taasisi ambayo ina jukumu la ulinzi wa raia hapa na mali zake. Na nilikuwa namtania katibu mkuu hapa kwamba jengo hili ni kubwa nadhani kuliko lile jengo la jeshi la polisi Dar es Salaam. Kwa hivyo nyie ni miongoni mwa taasisi chache sana ambazo zimepata majengo mazuri sana hapa Dodoma. Hata sisi wakati tumeambiwa tunahamia Mtumba, tulitekeleza maelekezo vizuri, lakini rohoni tunajua ambacho kinaendelea, kwa sababu hili jengo tunaliacha hivi hivi. Lakini tunashukuru kwamba tumetekeleza maelekezo na sasa tupo Mtumba, na tunafurahi kwamba leo ninamkabidhi katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo na yeye atawakabidhi jengo hili ikiwa ni sehemu muhimu ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukabidhi jengo hili. Sasa tunakabidhi nini? Maelekezo ya jumla yameshatoka kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sisi ambacho tunakifanya ni kukamilisha utaratibu tu wa makabidhiano na kukamilisha utekelezaji huo ili ukae vizuri kwa mujibu wa taratibu za kiserikali. Kwa sasa tunawakabidhini matumizi ya jengo hili, na ndio maelekezo ambayo tumepata kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunawakabidhini matumizi, tunawakabidhini wakandarasi, wataalamu wetu wa sheria wanafanya utaratibu kuhuisha mikataba ili tuwakabidhi mikataba ambayo imehuishwa na utaratibu unavyotaka. Kwa tutakabidhi wakandarasi, lakini bahati nzuri pia tutawakabidhi na gharama. Kwa mambo haya mnachukua yote matamu, lakini vile vile machungu machungu mnayabeba. Kwa tuwakabidhi na gharama, lakini uzuri ni kwamba gharama hizi kwa kweli zinalipwa na hazina. Kwa hivyo taratibu zikikamilika hizi nitamwandikia Katibu Mkuu Hazina kumweleza kwamba sasa malipo haya yanahamia Katibu Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Jeshi la Polisi. Kwa hivyo sasa certificate zote nitamkabidhi. Kwa zile fedha ambazo zilikuwa zije Wizara ya Mambo ya Wizara ya Maji sasa zinakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Huo ndio utaratibu mzuri wa kiserikali. Na immediate ambayo tutakabidhi ni certificate. Kuna zile certificate ambazo ni 3.9 billion. Zile certificate utaratibu ulivyo ni kwamba baada ya wataalamu kukamilisha wataniletea, nitaidhinisha kama kawaida. Nikishaidhinisha Nitampelekea katibu mkuu hazina. Utaratibu wa serikali kwamba wataalamu wake watafanya verification. Wakishafanya verification watalipa zile certificate moja kwa moja kwa wakandarasi. Sasa ile exchequer ataamua mwenyewe kama ataleta Wizara ya Mambo ya Ndani kuilipa ama ataipeleka Wizara ya Mambo ya Wizara ya Mambo ya Maji. Wizara ya Maji hii mambo imepamba moto, ni Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na hatimaye Jeshi la Polisi walipe. Hiyo katibu mkuu hazina ataamua, lakini huu ndio utakao utaratibu. Lakini kwa kweli kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, nadhani mambo ya malipo hayatakuwa magumu kama ilivyokuwa awali. Mwisho niwapongeze sana kwa kupata jengo zuri sana, lipo mahali pazuri, na sisi Mheshimiwa Rais ametupa heshima kwa sababu kwa mambo ambayo tunayafanya leo haya, sisi sasa na jeshi la polisi ni marafiki zaidi. Maana hata mambo yetu yatakuwa yamenyoka sasa. Otherwise nakushukuru sana. Tupo tayari kwa ajili ya kusainiana mikataba ili tukabidhi jengo hili kukamilisha utaratibu. Baada ya hapa, maanake sasa jengo litakuwa chini ya jeshi la polisi na kimsingi na wakandarasi watakuwa chini ya usimamizi wa jeshi la polisi wakati ukikamilisha uhuishaji. Inamaanisha kwamba jeshi la polisi likifanya tathmini yake likaona wakandarasi hawa hawafai, wanaweza kumalizana nao wakachukua utaratibu wao wanaotaka wao, lakini naamini kwamba watakwenda vizuri. Wakandarasi hawa wamekuwa ni watu wazuri sana.
Mimi ninao furaha tu kukabidhiwa jengo hili, hata kama nakabidhiwa na madeni nao furaha kwa sababu kama tamko lilivyokuwa limetoka la Mheshimiwa Rais tarehe 22 Novemba wakati akiweka jiwe la msingi katika nyumba 118 za Jeshi la Polisi kule Nzuguni pamoja na Medeli, alitamka bayana kwamba hii ni serikali wote. Kwa hiyo maamuzi aliyoyatoa ni kweli ni maamuzi mazito au maamuzi magumu, lakini kwa faida ya taifa, kwa sababu jeshi la polisi makao makuu tayari limeshahamia Dodoma na lilikuwa na uhitaji wa sehemu hiyo na lilikuwa liko katika maandalizi ya makao makuu yao, lakini siku ile ikawa ni surprise, likapewa sehemu ya kulitumia kama jeshi la polisi, kama makao makuu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunamshukuru kipekee Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake aliyoyafanya ya kulipatia jeshi la polisi makao makuu sehemu ya kufanyia kazi hapa katika jiji la Dodoma. Nashukuru kwa taarifa zote ambazo tumepewa. Taarifa zote zilizotolewa ni muhimu. Taarifa aliyotoa mratibu wa ujenzi kutoka Wizara ya Maji ni nzuri, inaeleweka. Taarifa aliyotoa pia mkandarasi mkuu au mwakilishi wa mkandarasi mkuu nayo tunaipokea na bado nafikiri tutakuwa naye pamoja na wale wakandarasi wengine wadogo ambao hawakuwepo. Kimsingi tendo hili ambalo linafanyika leo ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye siku hiyo alitamka kule kwenye sehemu ya kuweka jiwe la msingi, lakini siku hiyo hiyo saa 9 akawa ameelekeza saa 9 tuwe tuko kwenye jengo hili. Tulifika katika jengo hili siku hiyo na Mheshimiwa Rais akakabidhiwa funguo na sisi akatukabidhi funguo, waziri wangu, mimi katibu mkuu na IGP. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tosha tayari, na zile funguo zilikuwa ni symbolic za kuonyesha kwamba tayari, kwa sababu alisema ziko wapi zingine, lakini zile zilikuwa za tosha kuonyesha kwamba tayari ameshakabidhi hili jengo. Lakini Vile vile tukaona sahihi sasa wizara na sisi tuchukue ule utaratibu wa kuweka kumbukumbu sawa sawa. Ndio kitendo ambacho tunaenda kukifanya sasa, kuweka makabidhiano hayo sawa na kuweza sasa jeshi la polisi tayari lilishaingia toka siku hiyo, ulinzi tayari huko hapa, ina maana tayari tumeshaingia. Funguo kuwa nazo, ina maana tayari tumeshaingia. Lakini leo sasa tunakamilisha, ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo, siku hiyo ukwepo, lakini kwa kweli tunashukuru tumepata jengo zuri, linafanana fanana hata na rangi za jeshi la polisi. Kwa hiyo Profesa Kitila Mkumbo umesema wizara ya nani, we maji na polisi tutakuwa marafiki. Basi huo ni ushirikiano mzuri, huo ni bondi nzuri hiyo. Kwa hiyo naamini jeshi la polisi litatunza jengo hili lililolipata, na naamini kabisa kabisa tumeelezwa na mkandarasi mkuu kwamba miezi mitatu inaweza kutosha kuweza kukamilisha kazi iliyobaki. Na nafikiri katibu mkuu maji, tuharakishe tu ile mizigo ya madeni ambao unasema utanikabidhi, ili iweze kupitiwa ikakaa vizuri, na ili PST aweze kuwasilishiwa na yeye aweze kuridhia au kupeleka kwenye mamlaka iweze kuridhiwa, na hatimaye sasa jengo hili liweze kukamilika kamili kabisa, na sisi kupitia jeshi la polisi tuweze kulitumia kama ambavyo sasa maamuzi